CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa Geita, wengi mmenizoea nikitoa ile salamu nyingine, ndio maana leo navyosema CCM oye mnaitikia kwa kucheka kweli kweli, na mimi nafurahi kwa vicheko vyenu siku ya leo. Ndugu zangu wa Geita mjini, naomba nimshukuru sana Mungu kwa nafasi ya kipekee aliyonipa niweze kusimama na kuongea nanyi siku ya leo. Mungu amekuwa mwema sana kwangu tangu nilipoanza kutafakari kwamba sasa nahitaji kuondoka, na leo siku hii nyingine tena niko hapa nazungumza na ndugu zangu watu wa Geita. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Naomba sana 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 nishukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa kitaifa, kuanzia kwa mwenyekiti mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba niwashukuru sana viongozi wa mkoa, naomba sana niwashukuru viongozi wa wilaya kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Ndugu zangu, ninawashukuru viongozi wote kuanzia ngazi ya juu sana, kwa sababu ninaomba niwaambie ukweli kabisa wa moyo wangu. Mimi sikutafutwa na mtu niingie CCM. Nimeomba mwenyewe kuwa mwanachama. Kwa hiyo tangu taarifa nilivyoitoa kwa viongozi wa kitaifa, wamenipa heshima kubwa sana, na naomba niwashukuru kwa hilo. Na mmemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa anataka haki. Mheshimiwa anataka kila mtu atendewe haki. Na ndio maana hata baada ya kuingia madarakani aliwatafuta ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, samahani, wa chama vya upinzani, akaongea nao, tufanye mazungumzo, tuboreshe nchi, tuondoe mambo, mfanyeni siasa na sisi tufanye siasa, kwa sababu anataka kutoa haki, anataka watu wahudumie watu kwa haki, wananchi wasionewe, kwa sababu huo ndio msingi wake wa uongozi wake. Na kwa sababu hiyo, na mimi nitajitahidi kutoa mchango wangu ili kuhakikisha wananchi mnakuwa na furaha na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile na Chama cha Mapinduzi. Wengi mmekuja hapa mnatamani sana kujua kwa nini Upendo kahama Chadema. Wengi wanatamani sana kujua, lakini ndugu zangu wa Geita, naombeni niwaambie, na mimi nimekuwa mkweli kwenu hata kwa mambo ambayo nilipaswa nisiwe mkweli. Kulikuwa kuna jambo hapa Geita la masuala ya Magwangala, yalipigiwa kelele sana, mimi niliyapinga. Pamoja na kwamba vijana wote wa Geita wamehamasika, mimi niliyapinga. Nilichagua kuwa mkweli, na nimechagua kuwa mkweli wa nafsi yangu kwa sababu sitaki niwatumie, na sitaki mtu mwingine kwa kutumia sauti yangu awatumie. Nimeamua kwa nafasi yangu mimi mwenyewe niondoke. Viongozi wa Chadema ambao wanajua nitatumia mdomo wangu kutokana nao, sitafanya hivyo kwa sababu Upendo sio wa matusi tangu zamani. Sijawahi kutukana mtu. Kampeni zangu nimefanya kampeni safi, sijawahi kutukana mtu. Hata leo sitawatukana wao. Na wanataka kweli niwatukane leo kwenye mitandao, wanasema Upendo anajiandaa kuwatukana viongozi. Niwatukane ya nini? Ukweli wangu wote wa mambo mnayoyafanya nimeishawaambia, hamuelewi, nimejiondokea. Nitukane mtu anayeshindwa jamani?
Ndugu zangu wa Geita, mimi ni watukane? Siwezi kufanya hivyo. Kuwatukana CHADEMA ni sawa na kusukuma mlevi shimoni. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo na sitafanya. Na vile vile pamoja na mapungufu yao yote, bado kuna viongozi nao waheshimu. Pamoja na mambo yao yote nao waheshimu sana. Lakini hatuwezi kukubaliana kwenye jambo la kuwa wasanii hivi tunawadanganya wananchi, tunawapigania, kumbe tunajipigania. Huko siwezi kuwepo. Huko siwezi kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitawatukana, sitawasema. Nilivyokuwa ndani ya taasisi nimewaambia yote. Kama hawakuweza kunisikia huko, hawatanisikia leo. Hawatanisikia leo. Kwa hiyo wabaki hivyo hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan angependa kuwa na upinzani imara, watu wanaoweza kuikosoa serikali. Sasa ni wajibu wao wajikosoe, wajisaidie, ni la kwao hilo. Wasipofanya hayanihusu vile vile.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.